Wanahabari, kwanza mimi nimefurahi sana sana kufika hapa na kuona eneo hili, kwa kweli ni zuri. Ni mlima kidogo hivi unaona huku na ukisogea kule unaona mji, na ni eneo kubwa ekari 112 kwa hapa, lakini kuna eneo jingine ekari 300. La kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ombi lilitoka kwa wananjombe na ni la muda mrefu sana. Awali ya yote tulipopata fedha za awali zilipogawanywa, mkoa wa Njombe ulikuwa haupo. Kwa rais wetu alivyokuwa anatoka Mbeya, alitoka Nane Nane kwenye shughuli mbalimbali, alikuja mpaka hapa. Na alivyopewa ombi na wabunge wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya wananchi wote wa Njombe kwamba tunaomba na mkoa wa Njombe upate chuo, alitoa maelekezo kwamba tuangalie fedha ambazo tulikuwa tumezipata tuzipange ili kuhakikisha kwamba Njombe inapata eneo lake. Sasa sisi tulishampa briefing ya kwanza. Sasa leo naweza nikampelekea taarifa rasmi kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika. Kwa cha kwanza kabisa napenda nitoe hizi, natoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Njombe sasa mmepata kampasi ya chuo kikuu. Na sisi tuna matawi ya chuo kikuu huria kila mkoa, lakini hii ni kampasi ya chuo kikuu residential. Watu watakuja, watakaa, watafundishwa, watasoma, watamaliza. Kwa hili kwa kweli ni tangazo nalisema kwa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lile ombi la wananjombe walilolitoa kupitia viongozi waliochaguliwa na wananjombe limekamilika, fedha zimetengwa, ukandarasi juhudi zinakwenda, tunatarajia 2026 hapa tutaanza kuona wanafunzi wanakuja. Lakini pili, napenda sana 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 kuwashukuru wabunge wa Njombe wote wote kwa umoja wao, bila kujali wanatoka jimbo gani. Wamekuwa na umoja na kupigania sana kupata kitu hiki, na wengi walikuwa wanasema sisi tunachotaka tupate chuo kiwepo Njombe, tunachohitaji tu Njombe na yenyewe, kwa sababu watu wa Njombe wanapenda elimu sana, tupate chuo ambacho kitatumika kwa ajili ya watu wetu na watu watoke nje kuja kuona Njombe. Na katika juhudi zao zote hizo, na mimi walikuwa Mheshimiwa Deo hapa Mwanyika, siku zote alikuwa kooni mwangu siku zote na wabunge wengine wote. Kwa nashukuru sana wabunge wote wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya wananchi wa Njombe na viongozi, mkuu wa mkoa, rasi na viongozi wengine wote ambao kwa kweli kwa juhudi zao leo tunaona kinachofanyika hapa. Natoa shukrani za aina ya pekee hapa hasa kwa Mheshimiwa Deo Mwanyika kwa sababu mmekuwa wepesi sana kutupa eneo na kutupa eneo zuri sana. Na kila siku Mheshimiwa Deo alikuwa akiniambia Mwanyika, nilikuwa naambia una eneo sasa, yani eneo unataka kiasi gani? Kwa hiyo eneo hili lingetosha, lakini wameongeza na eneo jingine ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata chuo kikubwa zaidi, pengine baadaye kitakuja kuwa ni chuo kinachojitegemea. Hapa ni ekari 112, alafu ekari nyingine 300 ziko nje ya hapa, lakini wamekabidhiwa chuo kikuu cha UDOM. Mheshimiwa Deo Mwanyika, juhudi zako zimezaa matunda. Sasa naweza nikawa na amani nikutana na wewe, na nikiona simu yako sasa hivi tutaipokea kwa bashasha, kwa sababu najua yale ambayo tulikuwa tumekubaliana na ambao ameshakwenda kwa niaba ya rais, mlimuomba rais, sisi na sisi kazi yetu ni kutekeleza maelekezo ya rais. Na kupitia kwenu niwashukuru sana wana Njombe wa hapa mji mkuu, lakini wana Njombe wote. Kitu kimoja tunajifunza kutoka Njombe, Njombe ni wapenda maendeleo sana, na tulisikia taarifa pale. Wenyewe mnajitolea, mnatumia fedha zenu za halmashauri kujenga, lakini kila tunapohitaji ardhi kwa ajili ya elimu mmekuwa wepesi kuliko inavyotarajiwa. Na hii ni heko kwa Njombe, na mkifanya hivyo sisi tutakwenda pamoja. Tunataka kujenga shule nyingi za amali. Pengine itakuwa vizuri mkoa wa Njombe ukawa kinara kwa jinsi mnavyoenda. Tengeni fedha, wekeni hela kwenye halmashauri, sisi tuje tuongezee shule nyingi za mkondo wa amali zianzie Njombe, afu zitatawanyika katika mikoa mingine yote. Na naamini kama mkifanya hivyo, na mimi nitaenda kumwambia mkuu wetu wa nchi kwamba Njombe wamejipanga sana, wanatuokolea hela tukijenga zile shule hasa kama zile za ufundi ambazo na wewe umejitahidi umepata nyingine tena hapa. Tutazungumza kwenye mkutano wa hadhara, ni kwamba tutahakikisha kwamba hata Tanzania wengine watakuja kusoma hapa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hali iko hivyo. Nashukuru sana ndugu zangu wa UDOM chini ya Vice Chancellor wao makini sana, mchapakazi na wasaidizi wake Profesa Lukina amekuja hapa.
Wamekwenda hapa, tulichelewa kuanza, lakini kasi wanaoenda nayo nadhani tutaenda kwa haraka zaidi. Hilo nawapongeza sana, lakini vile vile kwa kusikiliza maelekezo kwamba tungependa kampasi zote zilizoko nje ya main campus zitoe degree za amali, mafunzo ya amali. Sasa hivi ukiangalia mfumo wetu wa elimu unaweza kukuta wenye degree hizi za akademia ni wengi zaidi kuliko watu wenye taaluma za amali. Taaluma za amali zamani zilikuwa zinatolewa katika elimu ya juu zinaitwa advanced diploma. Sasa hivi tutaziita degree tu ili watu wasiwanyanyapae. Tunataka hata kama ni degree lakini iwe ni ya amali, ambapo walikuwa wanatoa chuo cha ardhi, walikuwa wanatoa IDM Mzumbe wakati huo na kadhalika. Sasa hapa tunataka iwe ni mafunzo ya amali, na nafurahi kwamba mmeanza zaidi na diploma ili tusije tukaleta watu tukakimbiza kimbiza tukashusha viwango vya elimu. Watakapoanza diploma hapa, mmechagua maeneo yanaendana na uchumi wa hapa. Eneo hili ni maarufu sana kwa msitu na shughuli za mbao. Kwa hiyo tukianza kutoa diploma hapa ambayo inasaidia mambo ya misitu, lakini mambo ya product za misitu, nitapenda baadaye tuombe mwende Finland mkaangalia wanavyofanya na mwende nchi nyingine ili kuleta hizo taaluma hapa, hata kama ni amali, hata kama ni more craftsmanship zitolewe hapa, watu wa hapa waweze kunufaika na shughuli hii. Uvuvi kwenye ziwa letu, Ziwa Nyasa liko pale, liko Ludewa, kuingia ndani, liko ndani ya mkoa huu, ambao tutasaidia vijana wetu kwenda kufanya shughuli za uvuvi, lakini vile vile kwa ajili ya ufugaji wa samaki pengine mtakwenda kule, na ICT kama kawaida na kilimo kama kawaida. Kwa kweli nitaongea sana, mimi nafurahi sana leo nikitoka mkoa wa Njombe napeleka kwa rais wetu. Kwanza napeleka salamu ambazo nimepewa na mkoa kwamba Njombe nakushukuru kwamba kazi imeanza inaenda vizuri sana. Na mimi vile vile kumwambia Mheshimiwa Rais maelekezo yako yanatekelezwa, chuo kikuu cha UDOM kinafanya vizuri, mkoa umefanya vizuri, wabunge wametusaidia, tumeshikana mkono, Mheshimiwa Mtaka na rais wake, wakuu wa wilaya wote wameshikana mkono, tunaenda vizuri. Sina mengi zaidi ya kusema isipokuwa kwa kweli ni siku ya furaha na naweza kusema Njombe oye. Mimi nikishusha sauti nyinyi mnapandisha au? Njombe oye. Oye. Njombe oye. Njombe oye. Njombe oye. Samia oye. Samia oye. Samia oye. Samia oye. Samia oye. Samia oye. Very good. Kwanza niseme hii ziara yangu nimekuja kama waziri na sio waziri wa elimu tu. Kwa nakagua miradi yote, takagua mradi wa maji, barabara na kadhalika. Kwa hiyo naweza kuzungumzia miradi yote ambayo tunaifanya hapa. Kubwa kuliko yote, tunajua serikali kwenye Mchuchuma na Liganga sasa hivi inafanya push kubwa, na tunaamini siku za karibuni tutaanza kuona mradi unaanza. Na zaidi ya hapo, kumbuka Mheshimiwa Rais alivyokuwa China juzi, kumeingia makubaliano kati yetu sisi na China na Zambia kwamba tutaanza vile vile kuboresha sana reli yetu ya Tazara ambayo itachemsha sana uchumi wa hapa, ikiwa ni pamoja na kuwezesha vile vile huu mradi uanze kwenda kwa kasi. Kwa upande wa elimu, tunajenga vyuo vya shule za amali mkondo wa uhandisi, mchepuo wa uhandisi, kwa sababu ukiwa na amali inaweza kuwa amali ni mapishi, amali ni mziki, amali ni michezo, amali ni kilimo, amali ni uvuvi na amali ni uhandisi. Tuna chuo kimoja kitajengwa hapa kwenye jimbo la Mheshimiwa Deo Mwanyika, amekipigania, amekipata sekondari, amekipata. Itakuwa inafundisha vijana masuala ya uhandisi wakiwa wanasoma sekondari. Nadhani kwenye wilaya hii zitakuwa sekondari mbili za namna hiyo, pamoja na VETA ambayo inajengwa katika eneo hili hili. Na hii hapa, hii kampasi hapa, kwa sababu imeanza na mambo machache na hatutaki kubeba mambo mengi kwa spidi kubwa sana, lakini baadaye hali inavyokwenda, madini ipo vile vile hata kwenye madini ipo hapa vile vile. Na tusahau kwamba ukisogea kidogo ukienda Mbeya hapo tayari tuna chuo cha Mbeya University of Science and Technology ambacho kazi yake, na tumewaambia wasiondoke kwenye mambo ya sayansi na teknolojia. Walitaka kuanzisha mambo mengi, tumewambia bakisheni diploma na hakuna tena kufundisha sijui sheria, uchumi na fanyeni yale yale ambayo mnayafanya, kwa tutakuwa na wataalamu wa kutosha kwenye maeneo haya, pamoja na mambo ya gesi ya helium tunaipata kutoka huko Rukwa na maeneo mengine kadhalika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.